Habari gani mwanamchezo, karibu tena kwenye chanzo chako na kituo chako bora cha michezo na burudani, ujipatie taarifa kadha wa kadha za kimichezo na burudani zinazotufikia na zinazotrendi kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, comment na view video zetu ili wa kwanza kupata taarifa kadha wa kadha za kimichezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, leo tuko sambamba kuangazia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambao wameonekana wako kimya kipindi hiki cha usajili na kuelekea dirisha kubwa la usajili, lakini wao wanakuambia wako serious sana, wako kimya lakini wanafanya sajili zao kimya kimya ili kuweza kuja kuzitambulisha tu na kuweza kuanza vizuri kwenye dirisha kubwa la usajili, kwani wamepania sana kupata sajili za wachezaji makini sana wa kuja kuitumikia Simba Sport Club. Pia wamegonga mlango hadi klabu ya Singida Fountain Gate ili kuweza kupata saini ya kiungo huyu Yusufu Kagoma ambaye alikuwa anatajwa kujiunga na klabu ya Young African na Azam FC. Hivyo Simba Sport Club wamewahi kupata saini ya mchezaji huyo Mtanzania ili kuweza kuja kuimarisha eneo la kiungo mkabaji ambalo limeonekana ni dhaifu sana msimu uliopita, hivyo na kuweza kuruhusu magoli mengi. Hivyo kwa kiwango cha Yusuf Kagoma alichokionyesha katika klabu ya Singida Fountain Gate, wameona ni chaguo sahihi kabisa ambalo watakuja kutibu katika eneo la kiungo wa kati na kiungo wa mkabaji. Sambamba na hilo mwanamchezo, Simba wako serious, wako kimya, lakini wakifanya sajili kubwa kabisa ambazo zitakuja kuisaidia timu ya Simba kwenye msimu unaokuja, msimu 2024 2025, ili kuweza kupata timu bora, timu ya kiushindani kwenye ligi ya NBC na kombe la shirikisho barani Afrika. Sambamba na hilo mwanamchezo, ni nini maoni yako kuhusu swala hili la Yusuf Kagoma kuweza kujiunga katika klabu ya Simba Sport Club? Tuambie ni nini mawazo yako, unaona ni nini kitakachotokea? Pia vile vile mwanamchezo Mohamed Dewji ameahidi kufanya makubwa kwenye klabu ya Simba, kwani sajili zote atahusika yeye, na pia Ahmed Ally kathibitisha hilo kwa sana kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwani wako makini ili kuweza kupata wachezaji mahiri watakaokuja kuitumikia Simba Sport Club. Nini mwanamchezo, tueleze ni mawazo gani na maoni yako kuhusu swala hili la Yusuf Kagoma na Simba Sport Club? Kwa nini asijiunge na Yanga au kwa nini asijiunge na Azam? Ni tueleze maoni yako na tueleze uko unasikiliza michezo ukiwa katika mkoa gani. Sambamba na hilo mwanamchezo, Simba wao wanakuambia usajili huu wa kukata na shoka, kwani wamejiandaa vizuri, wamejiandaa vema ili kuweza kupata saini ya wachezaji kadha wa kadha, kwani Yusuf Kagoma kaonesha kiwango kikubwa sana msimu huu hadi kuweza kuvutiwa naye ili kuweza kuja kufiti namba ya kiungo mkabaji pale Unyamani. Sambamba na hilo mwanamchezo, usikae mbali na channel yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kukuletea taarifa kadha wa kadha za kimchezo na burudani, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kuview video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa kadha wa kadha za kimchezo na burudani zinazo trendi na zinazotufikia hivi. Asante.